Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Naam, twende tukauangazie mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Shabab Riyadh de Belouizdad maarufu kama CR Belouizdad. Tunakumbuka mchezo wa kwanza Yanga bwana alipoteza kwa bao 3-0 pale nchini Algeria. Ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wao, na tunakumbuka squad ya Dar es Salaam Young Africans ilikuwa imetoka katika mechi za kimataifa.
Kabisa kabisa kabisa.
Tunakumbuka Diarra kwenye ule mchezo alikosekana. Sasa wanaenda kuvaana pale Benjamin Mkapa, mchezo wa muhimu sana kwa Yanga. Tukiangalia kundi ambalo Yanga wapo wakiwa na Al Ahly, Medeama, CR Belouizdad, ni kundi gumu sana kwa sababu Yanga na CR Belouizdad wote wana pointi 5.
Kabisa.
Wa kwanza ni Ahly ambaye anaongoza kundi, Medeama na pointi 4.
Kabisa.
Kwa hiyo bado kila mtu amepewa nafasi zaidi ya kuweza kutinga hatua robo fainali.
Kusonga.
Kwa upande wako unatazamaje mchezo huu tukikompea na matokeo hivi karibuni ya Yanga?
Kabisa Babu Ali. Yes, kwanza Babu Ali ni mchezo wa kisasi, mchezo wa Young Africans akiweza kumkaribisha CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 24 ya mwezi wa pili. Utakwenda kushuhudia mbungi ya aina yake, michuano ya CAF Klabu Bingwa Barani Afrika inarejea sasa.
Ndio.
Young Africans ni mechi ya kisasi kwa sababu mchezo wa kwanza Young Africans waliweza kupoteza kwa mabao 3-0, lakini Young Africans wakiwa kwenye performance nzuri zaidi kwenye sasa kwenye possession, lakini scoreboard imeweza kuwakataa Young Africans na kuwakatili kwa kuweza kupoteza kwa mabao 3-0. Lakini pia mchezo utakuwa ni mgumu, mchezo wa kisasi kwa sababu Young Africans wana kumbukumbu kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika walikwenda kucheza na MC Alger ambayo yote ni kutoka Algeria. Ni Kulwa na Doto hawa kama sasa USM Alger pamoja na CR Belouizdad ambao wote wako katika Ligi 1 ya Algeria. Kwa hiyo ni mchezo wa kisasi kwa sababu Young Africans wana kumbukumbu kuweza kupoteza ubingwa dhidi ya timu kutoka Algeria. Kwa hiyo pia ni mchezo wa kisasi kwamba wanajua sasa hawa ni Algeria, pia ni sehemu ya kuweza kulipiza kisasi katika msimu huu, na Young Africans wana namna gani ambavyo watakwenda kulipiza.
Yes.
Tena iko kisasi, waliweza kupoteza ubingwa kwa kikanuni tu Babu Ali. Ashumu inauma kiasi gani mzee. Kwa hiyo Young Africans watajitahidi kuweza kuona namna gani ambavyo watakwenda kulipa kisasi. Lakini sasa tukitazama kwenye football ya science, tutazame takwimu za Young Africans pamoja na Medeama zinatengeneza picha gani au zinatoa taswira gani na inatengeneza tafsiri gani. Young Africans kwenye ligi kuu ya NBC wameweza kucheza michezo 16. Nao CR Belouizdad kwenye Ligi 1 ya Algeria wameweza kucheza michezo 16. Young Africans kwenye michezo 16 wameweza kufanikiwa kuweza kushinda michezo 14. CR Belouizdad katika michezo 16 wamefanikiwa kuweza kushinda michezo 9. Wameweza kupata sare michezo 4 CR Belouizdad, lakini Young Africans wameweza kupata sare moja tu. Kwenye kuruhusu kufungwa, CR Belouizdad wamefungwa michezo 3, Young Africans wamefungwa mchezo mmoja. Kwa hiyo ukitazama kwenye makaratasi, kwenye current performance, kwenye ligi yake performance kila timu Young Africans pamoja na CR Belouizdad, Young Africans anaonekana kuwa bora zaidi kwenye ligi yake kuliko CR Belouizdad. Japo kuna utofauti kati ya ugumu wa ligi kati ya ligi ya Algeria pamoja na ligi ya Tanzania ya NBC.
Hapo tunakuwa tukiondoa viwango au tukisema kwamba ni aina ya timu ambazo wanakutana nazo wote.
Yes, kwa viwango ligi ya Algeria iko bora zaidi kuliko ligi yetu ya Tanzania kwa namna ambavyo ilivyo, namna ambavyo ushindani ni mkubwa zaidi na namna ya uwekezaji tukipambana Algeria pamoja na Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo so far kwenye hali ya kawaida bado sijafanya tafiti zaidi kuona kwenye viwango ikoje, japo kwa mujibu wa CAF ranking unasema kwamba Tanzania ni ligi nambari 6 ambayo ni ya kwanza ni Morocco, kuna Misri, nice Algeria ametuzidi Babu Ali.
6. Yeah.
Yes, nice wametuzidi Algeria. Kwa hiyo so far ligi yao iko bora zaidi kuliko Tanzania. Lakini mbali na hilo kwenye hizo sasa, kwenye takwimu Young Africans performance yake kwenye ligi na CR Belouizdad performance yake kwenye ligi yao, Young Africans wanaonekana kuwa bora zaidi kwa mujibu wa takwimu.
Yes.
Lakini pia tukitazama sasa Young Africans hapo hapo kwenye ligi wao ndio wanashika usukani, wako kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini CR Belouizdad wanashika nafasi ya pili kwenye ligi yao ya ligi 1 nchini Algeria, wakiongozwa na MC Alger ambao walichukua ubingwa dhidi ya Young Africans wa kombe la shirikisho msimu uliopita. Lakini tutazame kwenye current performance, michezo 6 kwa Young Africans na michezo
Hawa ni MC Alger au USM Alger?
hao ni USM Alger.
Yes.
Yes. Lakini tutazame sasa kwenye current performance ya hizi timu mbili kati ya Young Africans na CR Belouizdad. Young Africans katika mechi 6 wameweza kushinda michezo 5 na kuweza kupata sare mchezo mmoja. Lakini CR Belouizdad kwenye michezo 6 wameweza kufanikiwa kuweza kushinda michezo 3, wameweza kufungwa mchezo mmoja na kuweza kutoa sare 2.
Yes.
Kwa hiyo bado tukija kwenye current performance ya michezo ya hivi karibuni, ukiondoa CR Belouizdad katika mchezo wao wa klabu bingwa dhidi ya Al Ahly, michezo yao nyuma iliyopita wameweza kufanikiwa kushinda michezo 3, wameweza kufungwa mchezo mmoja kwa mabao 2-1 na wameweza kupata sare michezo 2. Tena sare moja imekuwa ni sare tasa. Kwa hiyo ukitazama bado Young Africans ana nafasi kubwa sana kwenye current performance kuweza kupata matokeo mazuri. Tukitazama takwimu zinavyotafsiri au zinavyotoa taswira kwamba Young Africans wako bora zaidi, yani wana asilimia nyingi kuweza kupata ushindi katika mchezo unaofuata kwenye makaratasi. Kwa hiyo so far ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa sababu Waarabu CR Belouizdad bado ana nafasi nzuri zaidi, na kitu ambacho kinakwenda kuchagiza mchezo kuwa mgumu zaidi, Babu Ali, kwenye msimamo wote points zinafanana, pointi 5-5. Atakaye kwenda kushinda mchezo huu Babu Ali atakuwa na advantage kubwa sana ya yeye kusonga mbele kuendelea na mashindano, kwa sababu kama Young Africans atafanikiwa kuweza kushinda mchezo huu atakuwa na point 8 ambao atabakisha point 1 tu kuitafuta dhidi ya Al Ahly ya kuweza kusonga mbele na mashindano. Na ukitazama Al Ahly ana point 6. Kwa hiyo mchezo wake na Medeama, kama atafungwa basi itakuwa shida kwa upande wake. Kama atashinda atakuwa na point 9 ambayo itakuwa moja kwa moja ana advantage kubwa kuweza kusonga mbele kwenye mashindano. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.